Uhali gani mtazamaji wa ZCTV, ni kukaribishe katika kipindi maalumu cha kilimo cha mpunga wa kisasa, jinsi kilivyowakomboa wakulima mbalimbali. Mtayarishaji na msimulizi wa kipindi hichi, langu jina ni Leila Tali. Ungana nami basi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Mtazamaji, hapa nipo katika bonde la Dobi ambalo ni miongoni mwa mashamba mfano ya kilimo cha mpunga hapa kisiwani Pemba. Bonde hili lina ukubwa wa takriban eka 23. Hata hivyo, eka 10 pekee ndizo zinazotumika kwa kilimo cha mpunga wa kisasa. Kiasi ya wakulima 150 wanaolima mpunga katika bonde hili ni wakulima waliopewa elimu juu ya matumizi ya mbegu bora zilizofanyiwa utafiti na wataalamu wa kilimo. Pia hutumia njia za kisasa ambazo zimeanza kuwapatia tija. Mtazamaji, Bakari Jumaali ni mmoja wa wakulima wa bonde hili la Dobi. Nimezungumza naye kutaka kufahamu juu ya kilimo chao cha mpunga wa kisasa katika bonde hili, na hapa anaeleza.
Toka hapo zamani hapa wakulima hasa labda wao mababu waliopita, lakini kwa sisi kilimo chetu kilikuwa tunalima kwa mwaka. Mwaka ndio kilimo kikubwa sana kulikoni vuli kwa sisi hapa. Lakini kwa sasa tumebadilika, tumepata maelekezo kwa wataalamu wa kilimo, tumepata mafunzo, baadhi ya wengine wamepata mafunzo. Sasa tunalima mara mbili kwa mwaka. Mbegu tunazotumia kwa sehemu zote Shadidi na Tanrice tunatumia 88. Huu mnaouona huu hapa kwenye bonde hili, mpunga huu unaitwa 88 au 88. Lakini kuna mpunga mwingine unaitwa Saro, tuliulima mwaka juzi, na kuna mpunga mwingine ambao tutakiwa na hapa kwenye bonde nao tuulime unaitwa Thailand huu. Mbegu hizi tumepewa na kilimo, yani serikali. Watu wa kilimo ndio waliotuletea mbegu hizi zamani tu, kiasi kama miaka 5, 6, 7 nyuma iliyopita, ikawa tunaziendeleza toka wanatupa kwa kutugaia mpaka ikawa wanatuuzia kilo shilingi 200, mpaka na sasa tunajitegemea wenyewe, kwa sababu na sisi tumesha kwa mahodari sasa, na sisi tunauza mbegu.
Kufuatia kilimo cha kisasa ambacho kimeambatana na mbegu bora zilizofanyiwa utafiti, kuna mafanikio mengi ambayo wameyapata wakulima hawa kwa sasa ukilinganisha na hapo zamani ambapo walikuwa wakilima bila utaalamu wowote. Hebu tumsikie tena Mzee Bakari Jumaali akituelezea.
Mafanikio yapo makubwa, kwa sababu zamani tulikuwa tukilima mpunga uitwao ringa. Ringa ulikuwa unachukua muda mzima, unachukua karibu miezi 7, 8 toka kupanda mpaka kuvuna. Lakini kwa sasa mafanikio tuliyoyapata kwa mwaka twalima mara mbili, hiyo ni mafanikio. Lakini kuna utofauti baina ya kipato chenyewe. Kwa robo eka kwa mpunga huu tunaolima na kwa kilimo hichi tunachokilima, kwa robo eka tunaweza tukapata kama polo 17, robo eka polo 17. Lakini zamani robo eka kilimo cha zamani ni polo 5, umepata nyingi polo 6 mpaka 7, hazizidi kuliko ni hapo.
Hata hivyo, Bitatu ni mkulima mwingine katika bonde hili, anaeleza anavyofaidika na mpunga kupitia kilimo hiki cha kisasa.
Mavuno mazuri kwa sababu mpunga twapanda mmoja, twapanda mpunga mmoja, yani mpunga mmoja unaweza ukapata mashuke hata 15, 20. Kwa hivyo tofauti na tulivyo kilimo tulivyo mwanzo. Kuvuna navuna vizuri tu, navuna vizuri tu kwa ploti kama hii tu hii hapa, na kama uongeza tena kidogo pale kidogo tu waweza ukapata kilo 7.
Mtazamaji, bado tunaendelea na kipindi chetu hichi juu ya kilimo cha mpunga. Pia nimezungumza na Bisalama Ali Juma ambaye ni miongoni mwa waanzilishi wa kilimo cha kisasa cha mpunga katika bonde hili la Dobi, ambapo pia shamba lake hutumika kama shamba darasa. Je, kwa upande wake anazungumziaje ongezeko la mavuno katika kilimo hichi?
Hii Saro na 88 ndio tutumiazo sana, Saro na 88. Sasa hivi nashukuru alhamdulillah, Mwenye riziki yake apata, na mimi nala na wanangu, na halafu nikapata na kuuza, nikapata pesa za kulimia, kwa sababu sasa hivi nashukuru kulima na lima, lakini sio kama zamani, kwa sababu napata kusaidiwa kwa hichi hichi kilimo. Mafanikio yake mazuri tu, kwa sababu utakuta, angalia ili shuke la mipunga hii mengine, alafu angalie na shuke lile la nane nane au saro. Kwa sababu tapunje hizi huwa twaletewa kuhesabu hizi punje hii 21 hizi twahesabu bora zile kule, kwa sababu zile kule nyingi, ona hai itafananiza na lile. Kwa hiyo hizi zile ndio tulizoziona mzuri, kwa sababu zina kipato zaidi.
Lakini pia tusisahau msemo wa zamani ambao wahenga walisema huwezi kupata mafanikio bila ya kupitia changamoto. Licha ya mafanikio wanayoyapata wakulima hawa, je, kuna changamoto gani wanazokabiliana nazo katika kilimo chao? Hawa hapa Bisalama na Bitatu wanazibainisha changamoto hizo.
Changamoto zipo kwa sababu mvua zikiwa nyingi sana ndio zinazotuathiri, lakini kama mwaka huu kunaona hivyo, unapopita popote afadhali mipunga mara hii kukuwa na mvua, lakini kukuwa na mvua lazima tutaathirika, lazima tutaathirika tu, wadudu watakuwa wengi, kwa sababu ndio kama hivyo mitoni humo husomba somba madubasha mingi. Sasa lazima litakuja maradhi.
Nini tu nini wadudu tu watushambulia sana kama mafunza, panya, kwa sababu siku nyingine unaweza kuja kushaona mpunga wako ushakuwa nzuri, lakini unaweza uona ushakatwa ni wadudu ushakatwa na wadudu wote hapo katikati. Wataalamu wetu ndio hivyo, na wao watuambia dawa nyingi tutie, lakini bado hasa wapanya hawa ndio watuhasirio zaidi.
Mtazamaji, kipindi hichi kilimtafuta mwenyekiti wa bonde la Dobi ambaye ni Haji Mohamed Rubea kutaka kufahamu zamani walikuwa wakilima kilimo gani kabla ya kuanza kulima kilimo hichi cha kisasa, na kuna tofauti gani kati ya kilimo hiki na kile ambacho wakulima wengi walikizoea huko nyuma.
Tulikuwa tunalima tu. Kilimo gani? Unajua kilimo kile cha kurusha kile ambacho tunaambia twende na kuja. Lakini baadaye tukapata utafiti na mabwana shamba wetu wakaja wakaanza kuleta mradi nini utafiti, tukaanza kulima mpunga wa kupandikiza. Baadaye tukafanikiwa kwa ajili ya mradi. Mradi ulipokuja huu ndio manufaa yamekuja vizuri, kwa sababu mradi umetusaidia sana. Kila siku tulikuwa tunalalamika hapa, tunakuta kwa wenzetu tunaona wana maendeleo ya maji na nini, sisi tunasema jamani, mnatupunja. Lakini bahati nzuri na sisi tumefanikiwa mradi mwaka jana, na mara hii mafanikio yamekuja zaidi kuliko hapo nyuma tulikuwa tukilima. Na tunaendelea kulima shamba yetu tunalima kwa msimu mara mbili, kwa mwaka mara mbili. Tumepata utafiti wa mbegu. Kwa hiyo mbegu tulizokuwa tukitumia zamani, Ringa, Kivuli, Baramata, sasa zimepitwa na wakati katika bonde la Dobi.
Baada ya kutuelezea utofauti uliopo baina ya kilimo hichi cha kisasa na kile ambacho wakulima wengi walikuwa wakilima hapo awali, mwenyekiti huyo wa bonde la Dobi anaeleza mafanikio zaidi kwa wakulima pamoja na changamoto kubwa ambazo zimekuwa zikiwaathiri wakulima katika zao hili la mpunga, hususan katika bonde hili la Dobi. Haji Mohamed Rubea anaendelea kutuelezea.
Hii mbegu ya shadidi tulikuwa tunatumia, lakini mafanikio ya mwanzo na saizi makubwa zaidi. Sasa hivi niseme kitu kimoja tu ambacho najivunia kabla ya kusema ni polio ngapi na nini. Mimi mchele dukani siujui bei yake kwa ajili ya hii shamba, kwa mafanikio yaliyopo hapo. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, na mafanikio mengine ni kwamba serikali imetupa support wakulima wakapata kuhamasisha, wametufundisha kupata mbegu na kuuza. Kwa hiyo wakulima tumehamasika sana. Kwa hiyo ndio maana ukakuta wakulima vuli mwaka wako Dobi. Kwa kweli changamoto zetu ni nyingi, lakini sana sana sasa hivi ambacho inaathiri sana ni wadudu. Wadudu katika kilimo chetu cha mpunga kinaathiri sana sana sana. Kuna wakulima time nyingine huacha shamba. Kwa kweli bwana shamba wamejikaza sana kutupa dawa kila dawa, lakini kuna hawa wadudu wanaokata mpunga hawa. Hawa ndio wadudu ambao ni wakorofi sana. Wengine wanasema ni panya, wengine ni kukuziwa, wengine kitu gani, lakini wadudu hawa ndio wanatuathiri. Na bahati mbaya au nzuri, ilipokuja saizi mipunga yetu haina ile ukavu ukavu, kwa sababu hii shamba kama unavyoziona hizi hapa, Kuna nyingine sehemu nyingine zimeiva, nyingine bado. Mpunga ulikuwa umekatwa. Sasa ule uliochukua ndio unafumua saizi. Kwa hiyo wadudu wametuathiri sana. Sasa mwingine unakatwa tayari umeshafumua. Kwa hiyo tayari pale mflisi.
Mtazamaji, ikiwa tunaendelea na kipindi chetu hichi, tulilazimika kumsaka Abdalla Omar Juma ambaye ni bwana shamba pia ni afisa kilimo katika ofisi ya Rais tawala za mikoa hapa kisiwani Pemba. Anayazungumziaje mafanikio ya kilimo katika bonde hili la Dobi kutokana na matumizi ya mbegu bora iliyofanyiwa utafiti?
Dobi tunatumia mbegu ambazo zimetafitiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Zanzibar ZARI, na kuna mbegu ambazo tunajaribu mbegu ambazo ziko ndani ya tafiti zinafanyiwa, mfano kama mbegu ya Bagamoyo, kuna Abze na mbegu nyingine. Hizi mbegu nyingine ambazo zimetumiwa zilikuwa zishatafitiwa, mfano Saro na Nane Nane, ni mbegu ambazo zinaongeza kipato na kwa sababu ya mavuno yake mengi. Na mbegu ambazo tunajaribu, kuna mbegu ambazo tumeshaziona kwamba zinaongeza, yani kuna na mbegu ambazo tushaziona kwamba zinazaa zaidi na hazitumii muda mkubwa zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa mbegu kuna mbegu mbalimbali na mbegu ambazo tayari zishafanywa tafiti ndio ambazo tunazitumia, na mbegu nyingine ambazo ziko katika utafiti bado tunazijaribu.
Hata hivyo, Abdalla akaelezea changamoto za kilimo cha mpunga ikiwemo magonjwa na wadudu waharibifu kama panya, na kusema kwamba hatua mbalimbali zimekuwa zikichukuliwa ikiwemo suala hilo kuripotiwa katika taasisi ya utafiti Zanzibar kuweza kufanyiwa kazi, kama hivi anavyotuelezea.
Ni wadudu wapo kama wadudu ambao hispa wakulima najua sana kwamba mafunza wapo na wameathiri sana, na taaluma inaendelea kutolewa kwa sababu sehemu nyingi ambazo zinaathiri ni zile za wakulima ambao bado wamechelewa sana kupata ile taaluma. Kwa hiyo taaluma bado inaendelea kutolewa na wakulima wanatekeleza mdogo mdogo, kidogo kidogo, na tutafika. Ila kwa upande wa wadudu wengine ni panya. Hili tatizo ni sasa hivi la Zanzibar nzima, panya. Panya wanaathiri, wanakata mipunga. Na Dobi nahisi ulienda ulisikia kulima na hilo nahisi walikwambia. Maana hilo tatizo ni sugu sana. Panya, na sasa hivi tumeshapeleka malalamiko yetu wizara na lifanyia utafiti. Wizara ya Kilimo.
Mtazamaji, baada ya kusikia mengi kuhusiana na kilimo cha kisasa cha mpunga hasa katika bonde la Dobi, pia kusikia mafanikio na changamoto ambazo wamekuwa wakikumbana nazo wakulima wa bonde hilo, nilitaka kufahamu mwafaka wa magonjwa yanayoathiri zao la mpunga katika mabonde mbalimbali ikiwemo bonde la Dobi, ambapo nilazimika kuzungumza na mkuu wa uhifadhi na utibabu wa mimea kutoka Wizara ya Kilimo Pemba, Dr. Saidi Yusuf Kombo, na hapa anaelezea baadhi ya magonjwa yanayolikumba zao la mpunga na utibabu wake.
Lakini kwa kisiwani Pemba, maradhi ya mpunga ambayo ni maarufu sana yanawakabili, ambayo yanawapata wakulima ni tunasema ni umanjano ambayo inaitwa yellow mottle virus, alafu kuna madoadoa ya kahawia inaitwa rice leaf, brown leaf spot, na vile vile tuna maradhi magumu sana ya tunaita blast. Ingawa hapa karibuni kuanzia mwaka jana, mwaka juzi, yametokea maradhi mengine yanayoitwa bakajani, lakini inaitwa bacterial leaf blight, na haya hushamiri zaidi wakati wa mvua kubwa za masika zile, kwamba pale maji yanapotoka katika maeneo mbalimbali halafu akapita katika mabonde ya mpunga yakafunika mpunga ule, ni kwamba tayari ni kwamba ule mpunga unakauka majani, na ikiwa bado haujachanua unaweza usichanue Na ikiwa umechanua ni kwamba hautajaza, kwa sababu maeneo ya kutengenezea chakula tayari yamepata taathira kubwa. Hiyo ni kwa hii bacterial leaf blight ambayo ni mapya, na hii ingawa iko nje ya uwezo, kwa sababu wizara huwa inaagizia mbegu kutoka kwa wakulima mbalimbali Tanganyika au naita Tanzania bara. Sasa tatizo ni kwamba mbegu zile hatuna uhakika wa kwamba vipi zimezalishwa, lakini sasa kwa sababu ni maamuzi ya kutoa tenda na wizara inafanya hivyo, kwa hivyo na ndiyo maana ikawa yanakuwa yanashamirisha kwa kuleta zile aina za mbegu ambazo zinakuwa haziwezi kustahimili magonjwa haya. Kwa hivyo ni changamoto baada ya kutokezea katika maeneo tofauti, kwa mfano Makombeni hapa Chake Chake, katika maeneo hayo ya hapo Mnengo, maeneo ya Kinyakuzi Wete huko, maeneo ya Mangwena, sawa, katika mabonde tofauti hapo Dobi, Tibirinzi, ni kwamba zilichukuliwa sampuli zikapelekwa katika maabara ya kilimo Chuo Kikuu cha Sokoine, na wakatoa mashauri yao, ingawa mengi si ya kutumia madawa, ni kwa ajili ya kutumia tu kwa vitendo, yani cultural, tunaita cultural measures na usafi wa mashamba, ili kujaribu kuna na vile vile kujaribu kuyaongoza yale maji, kuchimba pengine misingi ambayo yale maji hayatapita katikati ya shamba. Hapo kwa kiasi kikubwa unaweza ukapata mapungufu makubwa au kidogo ikawa unapata afadhali yale matatizo yakapungua, na sambamba na kutumia virutubisho ili kujaribu kupata ile compensation kwa yale majani ambayo yameliwa.
Mtazamaji, kwa kumalizia kipindi changu hichi, nilitaka kufahamu mipango ya serikali katika kilimo cha mpunga ikoje, ambapo nilizungumza na Dadi Fakidadi ambaye yeye ni afisa mdhamini Tume ya Mipango Pemba. Anazungumziaje hili?
Kilimo cha umwagiliaji kina kipaumbele, maana tunataka kilimo ambacho kiwe na faida zaidi, sio kilimo kile cha kijembe gongoroka. Hapana, hatuwezi kufika katika kilimo kile. Kwa hivyo tuna mabonde, kwa mfano mkoa wa Kusini Pemba tuna bonde la Ole, kuna hekta 10 kule kwa ajili ya kushughulikia kilimo cha umwagiliaji. Au Dobi tuna hekta 10, Kibirinzi kuna hekta 6, Michigini kuna hekta 22, Makombeni kuna hekta 7, Milele kule kuna hekta karibu 61. Upande wa mkoa wa Kusini Kaskazini kuna mabonde mengi, kuna Mangwena wana hekta 9.5, Wanaweni wana hekta 16, kuna Tungamaa kuna 5.6, kuna Kwale Mpona wana hekta 13, kuna Saninga wana hekta 16 na bonde jipya la Makwararani wana hekta karibu 78. Kwa hivyo katika ujumla wake serikali imejiandaa kwamba kuanzia hapa sasa tunapokwenda tuhakikishe kwamba Zanzibar tunajitosheleza kwa chakula, na ikiwezekana na sisi sasa tuuze, kwa sababu kama siku zote tunanunua tu uchumi wetu hauwezi kukua. Ni lazima na sisi tuuze kama tunavyonunua kwa wenzetu, basi na sisi tuuze.
Katika kuimarisha na kuongeza kilimo cha mpunga, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, katika bajeti yake ya mwaka 2020-2021 ilipanga kuongeza uzalishaji wa mpunga kufika wastani wa tani 50,000 kutoka tani 46,472 katika mwaka 2019-2020. Haya ni mafanikio bora ambayo serikali imelenga zaidi katika kuongeza uzalishaji na Na kukuza uchumi wa Zanzibar. Mtazamaji, kupitia kipindi hichi maalum cha zao la mpunga umeweza kujifunza mengi kuhusiana na kilimo cha kisasa, hasa kilimo cha umwagiliaji, ambapo serikali imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuongeza uzalishaji hasa katika zao la mpunga. Lakini hayo yamefikiwa kufuatia mafunzo ya utafiti na ubunifu kwa waandishi wa habari yaliyotolewa na Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, ambayo yameweza kuleta mafanikio baada ya waandishi kuibua na kutangaza habari mbalimbali zinazohusu masuala ya utafiti na ubunifu hapa kisiwani Pemba. Na hadi hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu hichi. Langu jina ni Leila Tali, ZCTV.